Inasema,
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho
Biblia inasema utakuja wakati watakataa mafundisho tena yenye uzima,
yenye uzima, ila kuzifuata nia zao,
kwa sababu kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia walimu makundi makundi,
anasema watajipatia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
wana masikio ya utafiti,
nao watajiepusha wasisikie,
anasema watajiepusha wasisikie injili inayochoma mioyo yao,
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Watazigeukia nyakati za mwisho hadithi za uongo.
Bali wewe,
Lakini wewe uliyeko hapa Tubugwe,
kuwa na kiasi katika mambo yote,
kuwa na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya,
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa
fanya kazi katika mhubiri wa injili.
Timiliza huduma yako,
Bwana amesema nitimilize utume wangu niliopewa.
Kwa maana mimi sasa namimina, Na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Ndio. Achia hapo. Sikia, Biblia inasema katika nyakati za mwisho itafikia watu watakataa mafundisho ya haki, mafundisho ya uzima, mafundisho ambayo yatawaelekeza habari ya milele. Watasikia habari ya mambo mengine, watakataa injili ya kweli, watakataa mafundisho ya kweli ambayo yenye kuwasaidia wamuone Mungu. Watatafuta mafundisho laini, watatafuta mafundisho ya kuwatia moyo moyo, ya kuwatia moyo moyo, ya kuwafariji ya kwamba mama usijali, wewe usijali, Bwana anakupenda, kesho yako inakuja, kesho yako itainuliwa. Hayo ndiyo mafundisho watayahitaji. Na katika nyakati za leo utasikia habari ya mafundisho mengi. Manabii wameinuka, wanawasisimua watu wakiwaambia kesho yako inakuja. Na mtu aliyekaa kwenye kiti anamsikiliza nabii, anashangilia, anasema ni kweli inakuja, lakini mwezi unapita, hamna kesho inayokuja. Lakini ni kufarijika na kusisimuka. Hawataki kujifunza kweli ya Bwana juu ya kuiona ile kesho yao. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ya kwamba hakuna kesho njema kwa mwenye dhambi, hakuna kesho ya furaha kwa mwenye dhambi. Sikiliza nikwambie, kama ndani yako kuna dhambi, nataka nikwambie, hata kama utatabiriwa au utapata kesho yenye furaha, lazima urejee katika msingi wa Injili. Ondoa dhambi. Bado nazungumza, bado nasema, kesho ya mwenye furaha ni yule ambaye ameondoa dhambi. Hakuna injili nyingine.